Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Mungu awabariki sana. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mtangazaji na mwongozaji katika kipindi hiki ninaitwa Ayubu Manji. Kama ambavyo imezidi kuwa kawaida katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, tumezidi kutembelewa na vijana hawa kutoka katika makanisa ya Waadventista wa Sabato. Wamezidi kuwa na mada mbalimbali, mada hizo ambazo zimezidi kutubariki kwa namna pekee. Naamini hata wewe mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Vijana na Injili umezidi kubarikiwa sana. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki unayetoa muda wako kwa ajili ya kuwafuatilia vijana hawa katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Usichoke kuendelea kuwatazama na kuwafuatilia, kwani wanazidi kutubariki, naamini hata wewe unazidi kubarikiwa sana. Vijana, Mungu awabariki sana. Kabla tujaendelea zaidi, hebu tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya tunaenda kujifunza kupitia watoto wako hawa. Tufundishe kwa Roho yako Mtakatifu katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji, kama nilivyosema, hawa ni vijana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Wamezidi kuwa mbaraka sana hapa studio, lakini hata kwako mtazamaji. Wana mada nzuri sana ambayo leo itaenda kutubariki. Mada ya leo inasema mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo katika somo la tatu. Mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo katika somo la tatu. Utaenda kubarikiwa na vijana hawa katika hiyo mada. Hebu tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena mtazamaji hapo baadaye. Nitakuacha na vijana hawa nami nitarejea baadaye kuungana nao. Mungu akubariki sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Hao ndio wadhamini wetu wa kipindi cha Vijana na Injili. Leo tena tunakwenda kuangazia mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo miaka 7 hadi 9 na miaka 10 hadi 12. Vijana wenzangu, Bwana ni mwema wakati wote. Mungu awabariki sana kwa kufika hapa studio. Mungu anawapenda sana. Leo tena tunakwenda kuangazia mwongozo wa kujifunza Biblia somo la tatu. Tutaanzia na miaka 7 hadi 9 na tutamalizia na miaka 10 hadi 12.
Sasa ndo tunaanza kuuliza maswali kwa somo la tatu kuanzia miaka 7 hadi 9. Mungu awabariki sana. Watazamaji wanataka kutambua somo la tatu lililopita, kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje?
Kichwa cha somo kinasema kurejea kwa mtoro.
Asante sana kijana mwenzangu, kajibu zuri. Mungu akubariki. Hebu tu katika hiko kisa cha somo la tatu tutamzungumzia nani zaidi?
Tutamzungumzia Onesimo zaidi.
Asante sana kijana mwenzangu, kajibu zuri. Na watazamaji wanataka kujua fungu la ukalili lilikuwa linasemaje?
Fungu la kukariri linasema kwa nia njema kama kumwabudu Mungu wa mbinguni wala si mwanadamu. Waefeso 6 mstari wa 7.
Asante sana kijana mwenzangu, kajibu zuri. Hebu tuambie kisa kwa ufupi kilikuwa kinasemaje?
Kisa kwa ufupi kinasema kilikuwa kinamuhusu Paulo, Onesimo na Filemoni. Onesimo alikuwa ni mtumwa, lakini alifundishwa na Paulo na aliporejea nyumbani alikuwa na neno la Mungu ndani yake.
Asante sana kijana mwenzangu, kajibu zuri. Mungu akubariki. Katika hilo somo ulikuwa umejifunza nini?
Kwenye somo hili tumejifunza ukiwa na Yesu hata kwenye hali ngumu bado utakuwa na furaha ya kweli.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Mungu akubariki sana kwa majibu yako. Ni kwa njia gani unaweza kuwapelekea ujumbe watu wa mbali?
Njia ninayoweza kuwapelekea watu ujumbe walio mbali, kuimba nyimbo za Mungu, kuzituma mtandaoni.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Je, mtoro aliyorejea alikuwa ni nani?
Mtoro aliyerejea ni Onesmo.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Watazamaji wanataka kujua wewe nyumbani unatumikaje?
Mimi nyumbani ninatumika kutoa vyombo mezani, kusafisha meza.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Watazamaji wanataka kujua unawezaje kuwasaidia watu wasiokuwa na uhuru kuhudhuria kanisani?
Kwa ujumla tunajifunza kupeleka habari za Yesu kwa watu wote.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Mungu akubariki kwa majibu yako yote. Sasa tunakwenda kuangalia mwongozo wa kujifunza Biblia miaka 10 hadi 12.
Kichwa cha somo katika mwongozo wako wa kujifunza lesoni kinasemaje?
Kichwa cha somo katika mwongozo wangu kinasema ahadi iliyotunzwa.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Kwenye somo hili tutamwangalia nani zaidi?
Kwenye somo hili tutamwangalia Nabii Eliya na wengine.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Hebu tuelezee kwa kukariri fungu lako la kukariri.
Fungu langu la kukariri linasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama watu wanavyodhania hukawia, na hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Petro wa pili mstari wa 3 hadi mstari wa 9.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Hebu tuelezee kisa kwa ufupi.
Kisa kwa ufupi kinasema Eliya alimwambia Ahabu aende nyumbani akapumzike, na Eliya akaenda kwenye mlima Karmeli na kuangalia mawingu na kuyaona mawingu ya buluu, na mvua ikaanza kunyesha na ahadi ya Mungu ikatimia.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Na sisi Mungu anataka tutimize ahadi tunazozitoa.
Ndiyo, Mungu anataka tutimize ahadi zetu tunazozitoa, lakini hizo ahadi zisiwe za kishetani, bali hizo ahadi ziwe ni za utukufu wa Mungu.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Unaambia nini vijana wenzako kuhusu somo hili?
Vijana wenzangu, nawaambia timizeni ahadi zenu.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Unajifunza nini katika hili somo?
Kwenye hili somo najifunza tuwe tunatimiza ahadi tunazozitoa.
Kwa ujumla tunajifunza nini katika somo hili?
Kwenye somo hili kwa ujumla tunajifunza Mungu hakawii kutimiza ahadi zake.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuulizana maswali. Sasa hivi nitaenda kumuuliza kijana mwenzangu mwenye miaka 10 hadi anasoma darasa la miaka 10 hadi 12. Swali la kwanza linasema, kichwa cha somo hili kinasemaje?
Kichwa cha somo kilikuwa kinasema ahadi iliyotunzwa.
Mungu akubariki kijana. Kwenye somo hili tutamwangalia nani zaidi?
Kwenye somo hili tutamwangalia Nabii Eliya mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki. Hebu kariri fungu la ukariri katika mwongozo wako wa kujifunza Biblia miaka 10 hadi 12.
Fungu inasema Bwana Mungu hakawii kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyodhani kukawia, hataki mtu apotee bali afikirie toba. Petro wa pili 3 mstari wa 9.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Hebu tuelezee kisa hiki kwa ufupi.
Kisa kwa ufupi, tunamwangalia pale mtumishi wa Mungu Nabii Elia alivyokuwa pale kwa mlima Karmeli, moto ulivyoshuka na watu walijua kuwa Mungu Baali alikuwa ni Mungu wa uongo.
Je, ni ahadi gani iliyotolewa?
Ahadi aliyotolewa na Mungu ni Mungu kuleta mvua kama alivyoahidi.
Mungu akubariki kijana kwa jibu lako zuri. Na sisi Mungu anasema tutimize ahadi tunazozitoa.
Ndiyo, Mungu anasema tutimize ahadi tunazozitoa, lakini ziwe kwa utukufu wa Mungu.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Unaambia nini vijana wenzako kuhusiana na somo hili?
Naambia kuwa watimize ahadi zao, lakini ziwe kwa mambo mema.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Unajifunza nini kwenye somo hili?
Niwe na imani kama Nabii Elia.
Kwa ujumla somo hili linatufundisha nini?
Wazidi kumtegemea Mungu pekee.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Mtazamaji, hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Vijana na Injili. Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Kwa majina naitwa J&R Mtita.
Kwa majina naitwa Joseph William Mtita, na huyu hapa alikuwepo anaitwa Leina William Mtita.
Na tuombe. Baba yetu uko mbinguni, nashukuru muda huu tumemaliza kipindi chetu, naomba utubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Asante sana, asante sana vijana, asante sana watazamaji kwa kuangalia kipindi hichi. Mungu awabariki.
Vijana, Bwana awabariki sana. Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuhitimisha mada yao nzuri kabisa ya miaka 7 hadi 9 na miaka 10 hadi 12. Mada kuu ilikuwa inasema mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo katika somo la tatu. Vijana hawa wameweza kusema mambo mazuri kabisa jinsi ambavyo wanajifunza katika kanisa lao. Mungu awabariki sana vijana. Mtazamaji, tumefikia mwisho katika mada hii ambapo tulikuwa tunaongozwa na hawa vijana katika mada yao nzuri. Nami mwongozaji na mtangazaji katika kipindi hiki ninaitwa Ayubu Manji. Mtazamaji, usikose kipindi kijacho, kwani Bwana anakupenda sana na anahitaji uendelee kumtumikia na kuendelea kufuatilia mafundisho yake ili zaidi uzidi kuwa karibu na yeye. Mungu anasema hakawii kuitimiza ahadi yake na hahitaji mtu yoyote apotee jinsi unavyoona kukawilia kwake. Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9. Mtazamaji, usikose kipindi kijacho kuwafuatilia hawa vijana. Mungu azidi kukubariki sana. Amina.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei.
Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama tok_general supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.